Nimesema hoja mojawapo aliyoleta ya kwanza, anasema Damaro amepewa uraia wakati hawezi kuchezea timu ya taifa hata angekaa miaka 100. Mimi nakubaliana naye, lakini nachosema mchezaji anaomba uraia sio lazima aombe kwa ajili ya mpira tu. Anaweza kaomba kwa ajili ya kucheza mpira, lakini wakati huo ana malengo yako mengine kwa ajili ya kuishi Tanzania, sio kwa ajili ya malengo ya mpira tu. Lakini pili, uraia unavyotolewa, ameeleza yeye mwenyewe kwamba klabu ya Simba iliwahi kuomba wachezaji wao wapewe uraia, lakini akumbuke sheria za nchi zinasema ameomba uraia ni muombaji mwenyewe. Uraia mtu haombewi na mtu. Ndio maana anasema Magori ni mtu mwenye uelewa mkubwa, hata sielewa anapotoka wapi. Hawakuwa na haki ya kumwombea uraia wao mchezaji yoyote, na ndio maana barua zao zilitupwa kwenye kapu. Mchezaji mwenyewe ndiye anatakiwa aombe uraia, kwa sababu ni jambo linamhusu mtu personal. Lakini jambo lingine amezungumzia kwamba kanuni za TFF zinazungumzia mzawa. Aelewe kwamba waziri mwenye dhamana anampa mtu uraia, huyo ni uraia, ni mzawa mwenyewe, hana tofauti na mimi na mtu mwingine yeyote. Atapewa huduma zote ili mradi ameruhusiwa kupewa uraia wa nchi. Na ndio maana sifa ya mimi raia wa Tanzania natakiwa niwe na NIDA, kama ikibidi niwe na passport, na yule anapewa vitu vyote vya msingi, hivyo ndo anaonekana ni raia. Kwa hiyo huduma anayopata mimi na yule atapata hivyo hivyo. Huduma, sheria anazotumia usajili mchezaji ambaye amezaliwa Tanzania na mchezaji amepewa uraia na wizara husika, iwa hao watu wote ni sawa. Kwa hiyo taratibu zilizotumika kumsajili mchezaji, labda tuchukulie mfano sheria za mtumia alizotumia kusajilia Mudathir, kama mchezaji Damaro amepewa uraia wa Tanzania, ndio atakazotumia hizo sheria alizotumia Mudathir kusajiliwa. Hatasajiliwa tena kama sio mchezaji wa nje. Kweli jambo ni rahisi sana, hata sielewi kwa nini watu hawataki kulikubali. Lakini kubwa zaidi nataka niwaambie, ukisoma kwenye sheria za nchi zinasema waziri ana mamlaka ya kumpa uraia mgeni hata kwa upendeleo. Kuna aina uraia ambao unatolewa, lakini vile vile wameongeza kwamba waziri mwenye dhamana husika ana uwezo wa kumpa raia wa kigeni uzawa au uraia kwa upendeleo. Na mwisho sheria inasema uraia, waziri mwenye dhamana akitoa uraia kwa mgeni, hakuna atakayeweza kukata rufaa juu ya jambo hilo, uamuzi wake ni wa mwisho. Sasa ndo aelewe kwamba huyo mtu usianze kuhoji kwa waziri kwamba kwa nini umepewa. Ukisema hivyo ni sasa kumhoji rais anapomteua waziri, unamwambia kwa nini umemteua huyo. Hayo ni mapendeleo, ni upendeleo wake yeye, anaona faida gani anapata kutoka kwake. Lakini kuna swala la timu ya taifa, Taifa Stars.